Swahili TV, MC Swahili na jamii.
Jamani, habari za saizi? Maraba. Kama kuna mtu ana zaidi ya miaka 67 naomba nimpe shikamoo. Kama yupo naomba niitikie maraba.
Shikamoo mama.
Jamani, napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunifikisha siku kama ya leo, nikakaa kiti up kwenye kiti hapa nikaweza kuzungumza ili nalotaka kulizungumza. Mimi kwangu mimi huwa naamini siku zote huwa tunazika mwili, roho inabaki. Naamini Stephen Charles Kanumba anaishi. Nawashukuru watu wa Bongo Flix wamekubali niingie nao bia kutengeneza documentary ya maisha ya Kanumba. Japokuwa mara nyingi huwa nikizungumza natoka machozi, lakini ile kufa ni kawaida, kila nafsi itaonja umauti. Nawashukuru sana waandishi wa habari, wengi mmekuwa mkinifuata, wengi wa Tanzania, wengi wa ndani ya nchi na nje ya nchi wamekuwa na hamu sana ya kujua maisha ya Kanumba, Kanumba aliishije, kujua usiri wake undani. Sasa wakati umefika, Bongo Flix wakishirikiana na Mama Kanumba mtaweza kuupata undani wa Stephen Charles Kanumba. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naishukuru serikali yangu ya awamu ya 5, namshukuru waziri wangu Mwakyembe. Mwakyembe amekuwa akisisitiza sana, nafikiri hata Steps aliwaambia jamani, tengenezeni documentary ya maisha ya Kanumba. Sasa wakati umefika, miaka 8 imepita, sasa wakati umefika, kila jambo lina wakati wake. Niko bega kwa bega, niko tayari kila kitu na Bongo Flix na wadau wote. Naomba nikiwafikia msinitupe mkono. Mkuu wangu wa mkoa Makonda, na kuomba makampuni na waombeni wote jamani, wadau, wasanii, nini, popote takapowafikia, naomba ushirikiano wenu. Mimi kama mimi siwezi, na hata kama vile nimeshirikiana na Bongo Flix, lakini bado nahitaji support yenu na waandishi wa habari na wahitaji sana. Maana mwandishi wa habari anaweza akakushusha au akakupandisha. Naomba mnipandishe. Asanteni sana.
Swahili TV, MC Swahili na jamii.